الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، النجاة في اتباع منهاج النبوة. Kufaulu na kusalimika ni kufuata njia hii ya utume. قال المؤلف حفظه الله: إن أسباب النجاة من الضياع والهلاك والانحراف هي في معرفة منهاج النبوة. Sababu za kusalimika na kupotea, na pia kusalimika na kuangamia, lakini pia kusalimika na kupinda, hiya fi maarifati minhaji nubuwa, ni katika kujua njia hii ya utume. Wa fil qassi ala athari nabii sallallahu alaihi wasallam, pia kusalimika na adhabu na kuangamia kuko katika kufuata athari za mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi luzumi sirati almustaqim, na katika kuilazim njia iliyonyooka, alladhi lazimahu sahabatu alkiram ridwanullahi alaihim, njia ambayo wameilazimu masahaba watukufu radhi za Allah ziwashukie. Kusalimika na kupotea, kusalimika na kupotoka na kuangamia kunapatikana katika kuijua njia hii ya utume, lakini pia kufuatilia athari za mtume sallallahu alaihi wasallam na kuilazim njia iliyonyooka ambayo wameilazim masahaba watukufu ridwanullahi alaihim, njia hii ambayo kila tunaposoma suratul Fatiha tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kusema ihdina siratal mustaqim. Hii ndiyo njia ambayo masahaba wameilazim, mitume wameilazim, watu wema wameilazimu hiyo, wakweli, mashuhada wote wameilazim njia hii iliyonyooka, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalik annahu man tajarrada lillah wattaqa Allah wa sadaqa ma'a Allah wa lam yattabi hawahu واعتمد في أخذ الدين على الكتاب والسنة على فهم السلف الصالح من الصحابة ومن تبعهم بإحسان، ونظر في فهم واستنباط العلماء علماء أهل السنة، فهو على الصراط المستقيم بعيدا عن سبل الشيطان الرجيم. Na hayo ni kwamba mwenye kujitakasa kwa ajili ya Allah, akajitakasa na hawa za nafsi, akajitakasa na bid'a, wattaqa Allah, akamcha Allah, wasadaqa ma'a Allah, akafanya kweli pamoja na Allah, walam yattabi hawahu, na asifuate hawa za nafsi yake, wa'tamada fi akhdhi ad-dini ala alkitabi was-sunnah ala fahmi salafi salih, akategemea katika kuichukua dini juu ya kitabu Qur'ani na hadithi kwa ufahamu wa watu wema waliopita, mina sahaba, ambao ni masahaba, wa man tabi'ahum biihsan, na waliowafuata masahaba kwa wema. Wa nadhara fi fahmi wastinbati ulama, pia akaangalia katika ufahamu na istinbat ya maulama jinsi wanavyotoa hukumu katika Qur'ani na Sunna, ulamai ahli sunna, hawa maulama watu wa sunna, fahuwa ala sirati almustaqim, anayafanya hayo yote, huu yuko katika njia hii iliyonyooka, baidan an subuli shaitani rajim, njia iliyo mbali, hali ya kuwa mbali na njia za shaitani mwenye kuwekwa mbali na rehma. Kwa hiyo anayetaka kufaulu ni lazima alazimiane na njia hii, njia walioifuata masahaba, Na tabi'in na atba'u tabi'in, wa man tabi'ahum biihsan, na waliowafuata hao kwa wema. Anayefuata njia hiyo na kuacha zile njia za shaitani, zile nyingi njia za shaitani, anayefuata njia hiyo fahuwa ala siratil mustaqim. Illa anna al-ahwaa wal bid'a tatajara bihim ahwauhum kama yatajara al-kalabu bisahibihi, isipokuwa watu wa ahwa, watu wa bid'a, tatajara bihim ahwauhum, yale mapenzi yao ya nafsi, hawa za nafsi zao zinawapeleka, kama yatajara alkalabu bisahibihi, kama ugonjwa ule wa kalab unavyompeleka mwenyewe. Ugonjwa ule wa kichaa cha mbwa ule ndio alkalab. Kichaa cha mbwa kikimwingia mtu kinamfanya kama huyo mbwa. Kwa hiyo kama yatajara alkalabu bisahibihi, kama maradhi hayo ya kichaa cha mbwa yanavyompeleka mtu. Taraku alkitaba wassunna, hawa ahlul bid'a wamewacha Qur'ani na hadithi. Wastabdalu alladhi huwa adna billadhi huwa khair, wakabadilisha lile ambalo ni la chini kwa ambalo ni bora. Wamewacha lile bora wakabadilisha bora, wakawacha bora wakafuata lile ambalo ni adna minhu. Washtaghala ammatuhum biulumi al-Yunan walfalasifa walmanatiqa wa ahli alkalami walrai, wakashughulika wengi katika watu wa bid'a na elimu hizi za Kiyunan, za Kigiriki, na mafalasifa na manatika, wale maulama wa mantiq, ilmu almantiq, wa ahlu alkalami walrai, wakashughulika na elimu hizo. Wa'tamadu ala uqulihim wa araihim fi fahmi dinillah, wakategemea akili zao na maoni yao katika kuifahamu dini ya Allah. Wa'tamadu ala uqulihim wa araihim fi fahmi dinillah, wakategemea akili zao na maoni yao katika kuifahamu dini ya Allah. Wattabau almutashabiha min an-nusus, wakafuata zile nususi zinazotatiza, zile nususi zinazotatiza wakazifuata hizo, wakawacha zile muhkam ambazo hazitatizi. Kwa jambo la kutegemea akili na maoni ya watu, wakawacha nyuma ufahamu wa hao salafu saleh katika kufahamu Qur'ani na Sunna. Hii ndiyo inayosababisha watu kupotea. Watu wengi wamepotea kwa sababu ya kuacha ufahamu wa hawa salafu saleh, masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in, ufahamu ulioamrishwa tuufuate ufahamu huo. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha watu wafuate ufahamu huo na wafuate hao as-salafu salih katika ayati kathira tulizozisoma huku nyuma. Sasa mtu anayewacha ufahamu huo akafuata ufahamu wa watu hao wa kawaida, moja kwa moja huyo atapotea. Qala wattaba'u almutashabiha minan nusus, wakafuata zile nususi zinazotatiza, wakawacha zile nusus muhkama. Wa akhadhu yuassilun wa yuqa'idun wa ya'taqidun yuawiluna an-nusus, wakawa wanachukua wakaingilia kuweka misingi na kuweka qaida na kuitakidi, wakawa wanazifanyia ta'wil nusus, nususi zile za Qur'ani na hadithi zinazoelezea sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wao wanaziawil na kufasiri vingine. Wa akhadhu yuasilun, wakawa wanaanza kuweka misingi, wa yuqaidun, na kuweka qawaid, wa ya'taqidun, na kuitakidi, yuawiluna nusus, wakawa wanafanyia ta'wil nusus, wayastadilluna bitawil ala ma asalu wa qaadu, wakawa wanatolea dalili kwa hiyo ta'wil kwa vile walivyoweka wao asli na misingi hiyo wameiweka wao, wakatolea dalili za taawili zao kwa misingi walioiweka wao, wakawacha nyuma misingi iliyowekwa na hawa as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Wa bihadha iftaraqat al-umma, na kwa hili ndio umefarikiana. Kama umma wote ungekuwa unafuata as-salafu salih kama ilivyoagizwa na kuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, usingekuwa na mfarakano huu. Lakini kuna baadhi ya watu wanaona kwamba wao wana akili sana, ufahamu wao ni mzuri sana kuliko ufahamu wa masahaba, wanaona hivyo, wakati sivyo, haiwezekani, ni mustahil. Ni mustahil ufahamu wa khalaf uwe ni mbora zaidi kuliko ufahamu wa salaf. Hilo jambo haliwezekani, kwa sababu wao ndio waliokabiliana na Mtume sa sallam, as-salaf wakafundishwa na Mtume sa sallam. Haiwezekani kwamba watu waliokuja baada yao wawe na ufahamu mzuri wa Uislamu kuliko wao. Hilo jambo mustahil. Qala wa bihadha iftaraqat al-umma, kwa hili, kwa sababu hiyo ndiyo umma umefarikiana. Wa asabaha ma asaba al-umama qablaha, na ukapata umma huu yale yaliyowapata umma ulio kabla yake. Wa asabaha ma asaba al-umama qablaha, yakawapata umma huu yale yaliyowapata umma ulio nyuma yake, mtengano na mfarakano na chuki baina yao. Wa hadha ma akhbarana bihi nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, hili ndilo alilotuelezea mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala fa inna as-sahaba radiyallahu anhum wahadu masdar at-talaqi, masahaba radiyallahu anhum waliyafanya moja au waliifanya moja asli ya kupokea Uislamu, msingi wa kuupokea Uislamu waliofanya ni mmoja tu. Fa akhadhu alkitaba wassunna, wakachukua Qur'ani na hadithi. Wanahahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anin nadhari fi ghairihima, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza hao masahaba kuangalia vitu vingine isipokuwa kitabu na sunna, akawakataza. Fasafa an-nab'u safaan ghaira ma'hudin, fasafa an-nab'u safaan ghaira ma'hud, ikawa safi ile asli, asli ikawa safi, usafi usiozoelewa, kwa sababu ya kufuata maelekezo ya Mtume sallam. Annabu asli yao ikawa ni safi, safaan ghaira ma'hud, usafi usiozoelewa. Wastaqamu ala sirah istiqaman, wastaqamu ala sirati istiqamatan lam takun qablu fi atba'i nabiyyin min al-anbiya, wakawasawa wakalazimiana na wakawa ni mustaqimin na multazimin katika hii njia iliyonyooka. Istiqamatan lam takun qablu, istiqama ambayo haikuwa huko nyuma, fi atba'i nabii min al-anbiya, katika wafuasi wa mtume yoyote katika mitume waliopita, kwa sababu ya kufuata maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutoteteleka na kutobabaishwa na kutoangalia kitu kingine chochote isipokuwa alkitabu wa sunna. Masahaba hawakutia akili zao, hawakutia akili zao, hawakutia maoni yao, wakawacha muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaona kwamba fahamu zao ndio bora kuliko nyingine. Hawakufanya hivyo masahaba, walifuata maelekezo ya Mtume sallam, wakawacha kuangalia vitu vingine vyovyote isipokuwa kitabu wa sunna. Wastaqamu ala sirat istiqamatan lam takun qablu fi atba'i nabiyyin min al-anbiya. Wanaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anin nadhari fi kutubi ahli al-kitab, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza masahaba kuangalia vitabu vya ahlul kitab, Mayahudi na Manasara. Lamma raa fi yadi Umara ridwanullahi alayhi sahifatan faqal, Mtume sallam wakati alipoona katika mkono wa Umar ridwanullahi alayhi sahifa, kitabu, faqala, akamwambia ma hadha ya Umar, nini hii, ni kitabu gani hiki ya Umar? Fa akhbarahu Umaru radhiyallahu anhu annaha sahifatun min at-Taurat, akamfahamisha Umar kwamba kile ni kitabu kutokana na Taurati.
Faghadiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akakasirika. Waqal amutahawikuna fiha antum ya ibn al-Khattab, amutahawikuna fiha antum ya ibn al-Khattab, yani amutahayiruna fima jitukum bihi, kwani mnatia shaka na haya niliyokuleteeni mpaka mkachukua vitabu vya Taurati mkavisoma. Amutahayiruna fima jitukum bihi, kwani mnatia shaka haya niliyokuleteeni mpaka mkachukua vitabu vingine vya Taurati mkawa mnavisoma. Wanahahu sallallahu alaihi wasallam an yandhura fi dhalik, Mtume sallam akawakataza kuangalia, akamkataza Umar kuangalia katika kitabu kile ambacho ni Taurat. Wa dhakara al-illa, akataja sababu, wa hiya anna Allah tabaraka wa taala qad kafa al-umma an tataqammama afkara al-akhirin. Sababu ni kwamba Allah tabaraka wa taala ameutosheleza umma huu an tataqammama afkara al-akharin, kuchukua fikra za watu wengine. Allah ameukataza ummati huu kuchukua fikra za wengine, au antanhaja nahja almunharifin, au kufuata mwongozo na njia ya watu waliopotoka. Wa antandhura fima hurrifa, akakataza kuangalia katika vitabu ambavyo vimepotoshwa, wabudila wa ghuyira, na vikabadilishwa, mimma anzala Allahu ta'ala ala Musa wa Isa, katika vile vitabu ambavyo Allah alimteremshia Musa na Isa. Vilipobadilishwa vitabu hivyo Taurat na Injil, Allah akakataza watu kuviangalia vitabu hivyo. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani, na apa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mkono wake, lau angekuwa Musa yuko hai, ma wasi'ahu illa an yattabi'ani, isingejuzu kwake isipokuwa anifuate mimi. Lau Musa angekuwa hai, ma wasi'ahu illa an yattabi'ani, isingejuzu kwake isipokuwa anifuate mimi, kwa sababu tayari muda wake wa utume umemalizika. Sasa ni mimi wa mwisho, lazima angenifuata mimi kama angekuwa hai. Na ndio maana Nabii Isa alayhi salam atakapoteremka mwisho kabisa wa dunia atakuja kwa hukumu kwa sheria hii ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kwa sheria yake ya Injili, la, atakuja kuhukumu kwa sheria hii ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo walladhi nafsi biyadihi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Idhan law bu'itha Musa hayyan fi hadhihi al-umma fa innahu la yas'uhu illa an yattabi'a ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Lau Musa angefufuliwa hali ya kuwa hai katika ummati huu, isingejuzu kwake isipokuwa amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, asingerudi tena na kitabu chake kile cha Taurati. Afayajmulu bi ahadin an yatruka ittibaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam walkalimu wa huwa min ulil azmi min ar-rusul, walkalimu wa huwa min ulil azmi min ar-rusul law kana hayyan mab'uthan fi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma wasi'ahu illa an yattabi'a Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fakaifa biman dunahu. Afayajmulu bi ahadin, je, ni vizuri kwa yoyote kuacha kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Walkalimu, wakati alkalimu Musa alayhi salam naye ni katika wale ulil azmi min ar-rusuli watano, lau angekuwa hai mabuuthan fi ummati Muhammadin, hali ya kutumulizwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma wasi'ahu illa an yattabi'a Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, isingejuzu kwake isipokuwa amfuate Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakaifa biman dunahu, vipi kwa aliye chini ya Nabii Musa?
Ikiwa yeye ingekuwa haiwezekani lazima amfuate Mtume sallam, vipi asiyekuwa mtume kama huyo, vipi itajuzu kuacha kumfuata Mtume sallam? أخرج البخاري رحمه الله في صحيحه في باب قول النبي صلى الله عليه وسلم لتتبعن سنن من كان قبلكم، حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة حتى تأخذ أمتي بأخذ القرون قبلها شبرا بشبر وذراعا بذراع. فقيل يا رسول الله كفارس والروم؟ قال ومن الناس إلا أولئك. Mtume anasema naapa latattabi'unna sanana man kana qablakum, naapa mtafuata njia za waliokuwa kabla yenu. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu kutokana na Mtume sallam aliposema la taqumu saa, kiyama hakitasimama hatta ta'khudha ummati biakhdhi alquruni qablaha, mpaka umati wangu uchukue kama kuchukua kwa karne zilizo nyuma yake, shibran bishibrin, zitachukua na kuwafuata waliokuwa kabla yao, shibri kwa shibri, wa dhira'an bidhira'in, na dhiraa kwa dhiraa. Faqila ya Rasul Allah kafarisa warum, akaulizwa Mtume, ya Rasul Allah, kama Faris na Rum? Qala waman nnasu illa ulai, kina nani watu isipokuwa ni hao. Watu watawafuata kama hao jinsi waliofuata Mayahudi na Manasara. Wa akhrajahu al-Bukhari aidan min tariqi Abi Sa'id radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira', na hapa mtafuata njia za waliokuwa kabla yenu shibri kwa shibri na dhiraa kwa dhiraa, hatta law dakhalu juhra dhabbin tabi'tumuhu, mpaka lau wangeingia katika tundu ya yuru pia mngewafuata katika tundu hiyo na nyinyi mkaingia. Qulna ya Rasul Allah alyahudu wan nasara? Qala faman, ni Mayahudi na Manasara unaowakusudia hao? Mtume akasema ni nani kama si hao? Jambo la kuwaiga Mayahudi na Manasara jinsi zilivyoendelea sasa hivi, mpaka wengine wanaona kama ule ndio ustaarabu, kama ule ndio maendeleo, kuwafuata wale na kuwaiga wale Mayahudi na Manasara ndiyo maendeleo ya kisasa. Mtu hata kuwa ni mwenye kuendelea mpaka afuate wale, awaige wale. Baadhi ya watu wanaona ni hivyo, mpaka akitembea pia arukaruka kama wale, mtu arukaruka hivi. Ukiwaambia mbona yule afanya vile, si wale wenda vile, wale si ndio wanavyotembea vile. Akinyoa anyoa kama wale, anyoa huku nywele ziko huku, nyingine zimeachwa huku, anawafuata wale. Ndio vilivyo vijana wa siku hizi. Sasa hivi mabegi yavaliwa huku na wao nao wanavaa huku. Akija akivaa begi kwenye nani kichwa, nao watavaa. Utaona humo. Waanze tu kule kuvaa mabegi vichwani, utaona vijana nao mabegi ya kuvichwani. Hivyo subhanallah. Kiigizo chetu Waislamu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kiigizo chote, sio hawa Mayahudi na Manasara. Qala Ibn Battal rahimahullah, a'lama sallallahu alaihi wasallam anna ummatahu satattabi'u almuhdathati min alumur walbid'a walahwa kama waqa'a lilumami qablaha. Mtume sallam amefahamisha kwamba umati wake utafuata mambo yenye kuzushwa na uzushi na ahwa, kama waqa'a lilumami qablaha, kama ilivyotokea kwa umma zilizokuwa nyuma huko. Qala Ibn Abi Asim, babun fima akhbara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna ummatahu sataftariqu ala 72 firqa. Ameweka mlango Ibn Abi Asim katika sunna yake Huu ni mlango katika alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba umati wake utafarikiana vikundi 72, maa dhammihi alfiraqa kullaha illa wahida, pamoja na kashfa yake kwa vikundi hivyo vyote isipokuwa kimoja tu. Wadhakara qawlahu sallallahu alaihi wasallam anna qauman sayarkabuna sanana man kana qablakum, akataja Mtume sallam maneno yake kwamba kuna watu watafuata njia za waliokuwa kabla yao. Thumma awrada bisanadihi ila Auf ibn Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam iftaraqat al-yahud ala 71 firqa fawahidatun fil janna wa 70 fin nar. Mayahudi watafarikiana vikundi 71, kikundi kimoja tu ndicho kitakachokuwa peponi, wa 70 finnar, vikundi 70 vyote vinakwenda motoni vya Mayahudi. Waftarakat an-nasara ala 72 firqa, Manasara nao Wakristo watafarikiana vikundi 72, fa 71 finnar, vikundi 71 vitakwenda motoni, wa wahidatun fil janna, kimoja tu kitakuwa peponi. Walladhi nafsi biyadi, na apa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mkono wake, lataftariqanna ummati ala 73 firqa, umati wangu utafarikiana vikundi 73, fawahidatun fil janna, kimoja kitakwenda peponi, wathnatani wa sab'una fin nar, vikundi 72 vinakwenda motoni. Qila ya Rasulullah man hum, akaulizwa ya Rasulullah, ni kina nani hao kikundi kimoja ambacho kitakwenda peponi? Qala humul jamaa, hawa ndio jamaa, hao ndio jamaa, kikundi kimoja ambacho kitafuata manhaj na njia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa aqida, kwa upande wa ibadat na kwa upande wa kila kitu. Wa akhraja Ibn Abi Asim aidan bisanadihi ila Abi Amir al-Hawzani qala sami'tu Muawiyah yaqul ya ma'shara al-arab wallahi la in lam taqumu bima jaa bihi nabiyukum la ghayrukum minan nasi ahra alla yaquma bihi. Hasan nilimsikia Muawiya akisema ya ma'shara al-arab, enyi Waarabu, wallahi la illam taqumu bima jaa bihi nabiyukum, na hapa kwa Allah msiposimama kwa yale aliyokuja nayo mtume wenu, la ghairukum minan nasi ahra alla yaquma bihi, wengine wasiokuwa nyinyi katika watu ni hakika zaidi kutosimama kwa haya aliyoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama nyinyi hamtafuata haya, wengineo wasiokuwa nyinyi ni aula kutomfuata Mtume sallam na haya aliyokuja nayo. Inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qama fina yawman, Mtume wa Allah sallam alisimama kwetu siku moja. Fadhakara anna ahla alkitabi qablakum iftaraqu ala 72 firqa fil ahwa. Mtume sallam alisimama siku moja akataja kwamba ahlul kitab, Mayahudi na Manasara kabla yenu walifarikiana vikundi 72 vya ahwa, vya bid'a. Ala fahamuni wa inna hadhihi al-umma sataftariqu ala 73 firqatan fil ahwa, fahamuni kwamba ummati huu nao utafarikiana vikundi 72 katika ahwa, katika mambo ya bid'a. Hadha liftiraku dhakarahu ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam wa bayyana sallallahu alaihi wasallam anna wa bayyana sallallahu alaihi wasallam an-najina min al-muftariqin wa bayyana al-mahrumin min al-mukhtalifin. Mfarakano huu aliutaja Mtume sallam na akabainisha na kuweka wazi wale watakaosalimika na adhabu, wale watakaosalimika na adhabu katika hao wenye kufarikiana. Wabayana almarhumin min almukhtalifin, akabainisha wale watakaorehemiwa katika hawa waliohtalifiana. Sasa Mtume amebainisha ni hivi. Je, kama hakubainisha ingekuwa vipi? Mtume amebainisha kwamba watakaosalimika na moto ni hawa aljamaa, Na watu ni hivi, hawataki kufuata hii jamaa. Kama Mtume hajabainisha, sijui ingekuwa vipi. Qala Ibn Battah rahimahullahu ta'ala baada dhikri ahaditha fil iftiraq, ametaja Ibn Battah rahimahullah baada ya kutaja kwake hadithi hizi zinazoelezea iftiraq fi kitabihi aljalil al-Ibana, wa innama dhakartu hadhihi alahaditha fi hadha almawdi' min hadha alkitab liya'lama aluqala'u min almu'minin wa dhawu alara'i min almumayyizin anna akhbara ar-rasul sallallahu alayhi wasallam qad sahhat fi ahli zamanina. Sema nilitaja hadithi hizi katika mahali hapa katika kitabu hiki Al-Ibana ili wajue wenye akili katika waumini na wale wenye maoni minal mumayizin, katika wanaopambanuzi, kwamba hadithi za Mtume sallam zimesihi fi ahli zamanina, katika watu wa hizi zama zetu. Faliyastadillu bisihhatiha ala wahshati ma alayhi ahlu asrina, watolee dalili kwa usahihi wa hadithi hizo, ala wahshati ma alayhi ahlu asrina, kwa ile wahsha na lile giza walilonalo watu wa zama zetu. Watolee dalili kwa usahihi wa hadithi hizi zinazoelezea iftira, kwamba watu watafarikiana na kwamba watakaosalimika na moto ni jamaa. Watolee dalili usahihi wa hadithi hii katika giza za watu wa zama zetu walionalo. Fayastamilu alhadhara min muwafaqatihim wa mutabaatihim, halafu watumie tahadhari katika kuwafiki kwao na kufuata kwao. Wayaltazimu allaj'a waliftiqara ila Allahi azza wa jalla fi li'tisami bihablihi, asema wategemee walazimiane na kujitegemea na kumtegemea na kumuhitajia Allah azza wa jalla fil i'tisami bihablihi, katika kushikamana na kamba yake. Wamtegemee Allah, wamuhitajie Allah katika i'tisam, kushikamana na kamba yake, watamassuki bidinihi, na kushikamana na dini yake, walmujanaba walmubaada mimman hadda Allah fi amri, wajiepushe na kukaa mbali na wale waliompinga Allah katika amri zake. Washarada shuruda albairi nadi almughtalim, alafu wakakimbia kama kukimbia kwa ngamia, kama kukimbia kwa ngamia aliyemuasi yule anayemkokota. Annadi almughtalim ni yule ngamia aliyeasi. Kwa hiyo hao wanaompinga Allah ni kwamba wamekimbia kama kukimbia kwa huyo ngamia asi aliyeasi. Jambo la kushikamana na kamba ya Allah na kushikamana na dini yake linahitaji allaj'a waliftiqara ila Allah, kulazimiana na kumwomba Allah mara kwa mara thabati, ili kushikamana na kamba hii, pia kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kujiepusha bali na kukaa mbali na kila aliyemwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika amri zake. Washarada shuruda albairi nadi almughtalim. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabati katika njia hii, atupe thabati katika dini yake na taa yake. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.